Sasa mama, imeshatokea, naomba tu nisaidie, tufanyeje?
Nikusaidie nini sasa?
Si unipe ushauri wowote.
Sasa ushauri gani mwanangu, wakati tayari mwenzio umeshakwenda kumuingiza kwenye shimo? Eh? Wewe unajua kabisa kwamba yule nani Mbombo anamuinda yule kama chui. Alikuwa anamtaka wakati wote ampate. Umempelekea mwenyewe.
Kwa hiyo mama, sasa mimi nifanyeje?
Mimi hata sijui.
Alafu sasa hivi wakati ananifukuza ameshaanza kukumbuka baadhi ya vitu.
Eti? Ameshapata kumbukumbu?
Mm.
Oda, mashahidi mtatakiwa kuwepo tarehe 12 kwa ajili ya kusikiliza kesi hii.
Samahani mheshimiwa wakili. Samahani sana kwa kuingilia mahakama yako, lakini nimefanya hivi ili kuthibitisha kwamba mimi ndiye hasa muuaji wa Bwana Ali Kalongo.
Unasemaje?
Mimi naitwa Revocatus Kambona. Kesi hii Rebeca wamemflemu tu kwa sababu ni binti yangu.
Una ushahidi gani kuonesha kwamba wewe ndio muuaji?
Kuna masuala kadhaa ambayo nitayasema hapa yatakayothibitisha kauli yangu.
Naomba uondoke kwetu.
Doris.
Hivyo Kombanga, leo umefikia una ujasiri wa kuweza kuniambia mimi maneno hayo?
Unanikoroga, unanichanganya kichwa changu. Nashindwa nifanye nini sasa, kitu gani wewe?
Wewe umekuita mimi bwege leo? Wewe kuniambia mimi pumbavu?
Bora mimi nikuite sasa hivi wewe bwege, lakini baada ya masaa kadhaa watu wote watakuita wewe marehemu. Tulia. Tulia hivyo hivyo. Nitakuwa huko najiangalia. Tulia hapa.
Grayson, ni wewe?
Ni mimi eh. Leo unijui?
Mamangu amefurahi sana.
Masiala bwana wewe.
Na anapenda zawadi. Si unajua wazee wa huko wanapenda sana zawadi zawadi. Amefurahi sana.
Sasa yani mke wangu, nikwambie kitu mpenzi wangu. Mimi nampenda mama yako mzazi kama mama yangu mimi mzazi. Tena nitamfanya kama ni mama yangu mzazi. Mama mkwe. Na bahati mbaya mimi mama mzazi sina, baba sina. Baba yangu amefariki mwaka 94, mama amefariki mwaka wa juzi. Unaona bwana. Kwa hiyo sina mama, sina baba. Kwa hiyo mama yako wewe ndio mama yangu mimi, baba yako wewe ndio baba yangu mimi.
Basi tutashare. Tutashare wazazi.
Mbekezo.
Vipi bwana? Nasikia unaniita.
Nimekuita kakaba. Ili swala mimi naona tulisitishe kwa upande wangu nimegaili.